Wanaume kama tulivyokubaliana, sheria yetu ni ile ile. Tunakuwa nao pamoja kwenye klabu, tunakunywa nao, lakini hatuoi walevi. Mbwa sisi, pumbavu zetu.
Unasema kijumbe kapoteza kumbukumbu, hakuna anachokumbuka, hamkumbuki mtu. Ah, huyu atakumbuka, ngoja nije.
Kweli kwenye maisha usimwamini kila binadamu, rafiki yangu. Imagine kama ulikuwa upo mdogo unalala katikati, baba kushoto, mama kulia. Asubuhi unaamka unajikuta uko mwisho. Kwa nini wakuhamisha? Walikuwa wanafanya nini? Sasa hivi sasa nimekuwa sasa ndo nimejua kwamba aha, kumbe. Kwa sababu yule mtu mzima huwezi kumluka kwenda kulala mwisho.
Yaani mimi naweza nikakujua kabisa, we mnafiki. Sifuti namba yako. Ukinisalimia naitikia, ila najua we mnafiki.
I wonder.
Oya, mtafuta hela bwana, hakuna dagaa nyama. Dagaa ni dagaa na nyama ni nyama. Dagaa nyama vipi? Hakuna dagaa nyama.
Kama huna hela ya kutosha, acha kusumbua watu kwenye DM. Mambo gani? Vipi vipini au vipi vipi gani? Huna hela ya kutosha, tafuta hela, acha kusumbua watu DM. Au
Tafuta mwanamke anayejua kupika babu. Mwanamke mapishi. Leo kakupikia hiki. Wanaume wanapenda kula bwana. Wanaume wanapenda vitu vizuri babu, watu wasifiana. Mwanangu, pilau ya leo si mchezo. Pilau ya leo si alafu.
Hakuna kitu kinatia furaha na amani kama umalize kula na mgeni ndo apige hodi.
Vodacom huduma kwa wateja, dawati letu la VIP. For English press 1 au bonyeza 0 kuendelea.
Ili kuboresha huduma zetu, simu yako itarekodiwa.
Hata msijali kama haitarekodi huko, mi mwenyewe nawarekodi huko.
Habari yako, naongea na Susan, naongea na nani?
Unaongea na Hakika. Vipi?
Kutoka wapi?
Niko Dar es Salaam. Vipi?
Safi, karibu.
Safi. Sasa nikwambie kitu nani, mmenitumia message usiku huu, sijui mnasema is a offer.
Ndio.
Sasa mmenitumia message usiku, unajua mpaka nimeamka. Sasa Suzana, hizi message zitumeni asubuhi, nilikuwa napendekeza zitumeni asubuhi, huu usiku hivi jamani. Unajua mi mpaka nimeona Voda nikasema au mmepata shida, kuangalia ofa ofa ofa, wakati kitu ambacho asubuhi mi ningeamka ningeelewa kuna ofa. Au mlikuwa mna haraka sana?
Sawa, pole sana kwa changamoto na asante kwa kutufahamisha kuhusiana na hilo. Tunaomba radhi, kwa siku nyingine tutajaribu kufanya hivyo, sawa?
Mi nilikuwa napendekeza tu kwamba kwa mfano kama mimi muda wangu wa kufanya kazi ni mwisho saa 4. Mpaka hapo msitume meseji usiku.
Ndio.
Mi meseji ikiingia tu lazima nidamke. Sasa kwa hiyo tumeni asubuhi, kwa sababu sijaona kama ilikuwa na ulazima sana.
Pole sana. Okay.
Ni meseji tu imesema oh, kuna ofa. Asubuhi mi ningeamka ningeelewa kuwa kuna ofa.
Okay. Okay. Tunaomba radhi sana kwa hilo. Na changamoto nyingine?
Hamna changamoto ingine, namba yenu si ninayo, nikipata tu shida mi nitapiga. Vipi lakini
Safi.
nani, basi tutaongea asubuhi, nitawapigia asubuhi. Ngoja saizi nilale kwanza.
Pole sana hakika kwa hiyo.
Haya, asante mwaya.
Asante kwa changamoto, kwa umepokea wakati mwema.
Sawa. Mhudumu alitazadi kucheka, lakini mbona mmezidi? Unajua mi simu message ikiingia tu usiku lazima niamke, so Voda mjirekebishe.
Msitume message jamani, usiku mtu anatuma message kuna ofa sijui ya mkopo. Sasa jamani, kwani mkituma asubuhi kuna ubaya? Okay guys, good night. Sleep tight. Love you Vodacom.